Hem, tuambie kuhusiana na ili pambano la Francis Cheka na hizi level nyingine za Marekani.
Ay, bwana, pambano litakuwa ni zuri sana kama mlivyosikia, Francis Cheka atakuja kupigana na Derek Finlay kutoka Indiana, jimbo la Indiana, Marekani, na watapigania ubingwa wa dunia super middleweight, uzito wa kati. Ni kwa mara ya kwanza in Tanzania in history kwamba bondia wa Marekani kuja kupigana Tanzania na vile vile kupigania ubingwa wa dunia katika history in Tanzania. Na ukiangalia kiufupi zaidi katika history, Cheka ameshawapiga mabondia wote karibia Tanzania, pretty much na East Africa, Zanzibar, ukiangalia Zambia, Malawi, Kenya, Uganda, hana mpinzani. Kwa hiyo tunamletea Cheka pambano kubwa kubwa Tanzania in history.
Okay, kwa atapigana na
Atapigana na Derek Finlay kutoka jimbo la Indiana, Marekani.
Okay. Na kuna story nyingine kuhusiana na Evander pia kumleta Tanzania kupigana.
Ndiyo kabisa, Evander anategemea kuja Tanzania mwakani, sometime in April, na atapigana na Francois Botha South Africa ambaye alikuwa bingwa wa dunia mara mbili. Alishawahi kupigana, Franco Botha alishapigana na Evander mara mbili, na vile vile alishawahi kupigana na Lennox Lewis, amepigana na Mike Tyson. Sasa in history kwamba pambano kubwa kama hili kufanyika Afrika, maybe pambano la mwanzo au la mwisho tunalolikumbuka ni lile la Zaire la Muhammad Ali, and sasa hii ni history nyingine kwa Tanzania kukaa katika dunia au kuwa katika ramani ya dunia.
Kwa atapigana na
Atapigana na Franco Botha kutoka South Africa ambaye anago kwa aka White Buffalo.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa, mwezi wa 4 tarehe ngapi mwakani?
Linategemewa kuwa mwezi wa 4, April 27, katika uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa.
Yes.
Imekuwa ngumu kidogo kumpata mtu kama Evander kuja kushiriki Tanzania.
Hapana, kwa sababu Hall of Fame Boxing Promotion ni kampuni iliyo base na ndani ya Marekani, na mimi nikiwa kama mwakilishi wa kampuni hiyo nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa uwezo wetu ilikuwa ni rahisi kumpata kwa sababu wamesha organize zaidi ya mapambano 30 ndani ya jimbo la Ohio.
Wameorganize mapambano kama gani?
Washawahi kuorganize mapambano nakumbuka matatu manne ya karibu. Kuna moja lilikuwa inaitwa Knockout ambalo pambano lilifanyika ndani ya Canton, mji wa Hall of Fame City, ambalo ni pambano lililojaa watu wengi sana, lilikuwa na karibia at least watu 6,000 kwenye hilo pambano.
Okay.
Yes.
Na hii ni kampuni ambayo inamilikiwa na Watanzania.
Yes, kwamba hii kampuni inamilikiwa part na Watanzania na vile vile part na Wamarekani wenyewe. Kwa hiyo ni kwamba ni kampuni ambayo ina mashareholder wengi wa Tanzania.
Okay.
Yes.
Sawa, na vipi kuhusiana na Thomas Macharia?
Thomas Mashali ni bondia mmoja mzuri anayekuja kwa kasi sana Tanzania, na ukiangalia highlight yake ambayo imempa kwamba Tanzania waweze kumfahamu katika pambano lake yeye na Cheka. Na katika pambano lake yeye na Cheka alikwenda mpaka raundi ya 10 akapata knockout. Lakini ukiangalia kwa Tanzania, mabondia wengi wa Tanzania hakuna bondia alishafikisha raundi ya 10 kwa Cheka. Kwa hiyo Mashali amejipa kwamba nafasi kubwa kwamba kuonekana na uwezo mkubwa wa kibondia kwa sababu amefikisha raundi ya 10. Ukiangalia pambano lililopita ambalo lilikuwa la kusisimua zaidi lilikuwa Maugo na Cheka, ambayo Maugo alikwenda mpaka raundi ya 7 na akapigwa KO, hakuweza tena kuendelea. Kwa hiyo kwamba Mashali aliweza kwenda mpaka raundi ya 10. Kwa hiyo kwa hapo kwamba tunaweza kusema kwamba Mashali ana uwezo mkubwa na Maugo vile vile ana uwezo mkubwa. Kirekodi Maugo ana rekodi nzuri kuliko Mashali kwa sababu ana mapambano mengi kwanza, alafu ana experience kubwa. Lakini Mashali is upcoming fighter ambaye kwamba anapendwa sana na juzi ameonyesha uwezo wake mkubwa katika Sabasaba Tigo Bash ambayo usiku wa matumaini ulifanyika uwanja wa Taifa. Aliweza kupigana na bondia wa Kenya ambaye alimpiga kwa raundi ya 6 knockout. Kwa hiyo bado ameashiria kwamba yeye yuko katika hali ya juu.
Kwa mnapambanisha lini?
Sasa pambano hili nalo litafanyika katika pambano la utangulizi katika siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ambapo itakuwa ni main event Cheka na Finlay wa Marekani, na ambao Maugo atapambana na Mashali siku hiyo kugombea mkanda wa WBF Africa. Kwa hiyo watagombea ubingwa wa Afrika wa WBF.
Inawagharimu kiasi gani cha pesa kumleta Evander kuja kucheza Tanzania?
Well, kiangalia kwamba gharama ni kubwa sana, gharama ni kubwa sana, lakini kwa sasa hivi sina rekodi ambayo nilikuwepo here, lakini ninaweza
Kukisi.
kutumia katika kukisia, siwezi kwa nao Ni ambayo kwanza ni very confidential things. Lakini nafikiri kwamba kama tutaweza baadaye tunaweza tuka expose kwamba ni kiasi gani, lakini ni gharama kubwa mno.
Na mnatarajia au mnataka watu wangapi wa Tanzania wangapi waingie kushuhudia hilo pambano?
Hatuna doubt kwamba itakuwa ni sold out, kwamba uwanja wa Taifa unachukua at least nasema kwamba 60,000.
Watu 60,000, yeah.
Yes, na tunategemea hiyo namba kufikia siku hiyo, kwa sababu kwamba vile vile tunategemea kutakuwa kuna mwanamuziki mwingine anaweza kuja kuperform under negotiation now. R. Kelly anaweza kuingia ndani ya mji huu tu siku hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na pambano la Franco Botha na Evander Holyfield na R. Kelly kuperform. Kwa hiyo ni moja, lakini mpaka sasa hivi tuna contact tayari signed na Evander Holyfield, lakini bado yete R. Kelly, lakini bado ipo katika in a process. Will be confirmed soon.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.